Mgombea urais nchini Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu anayejulikana kwa jina maarufu Bobi Wine anayewania uongozi wa nchi hiyo kupitia chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP amesema hatakubali udanganyifu wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 14 mwezi huu wa Januari mwaka 2021. Kyagulanyi ameshtumu kiongozi wa muda mrefu nchini humo na mpinzani wake Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa kile anasema ni kupanga njama za kuiba kura. Museveni ambaye ameendeleza kampeni kuomba kuchaguliwa tena baada ya kuongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 30, hivi majuzi ameeleza ni kwa nini anawatumia wanajeshi kukabiliana na wafuasi wa Bobi Wine hasa jijini Kampala. Miezi mitatu iliyopita, wafuasi 132 wa chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine walifikishwa katika mahakama ya kijeshi kujibu mashtaka ya kupatikana na vitu vinavyodaiwa kuwa sare za jeshi. Wafuasi hao walikamatwa wakati vikosi vya usalama vilipovamia makao makuu ya chama hicho na kutoa kofia aina ya bereti, mavazi mbalimbali na picha za Bobi Wine. Robert Kyagulanyi ni mwanasiasa, mfanyabiashara, mhisani, mwanamuziki na mwigizaji nchini Uganda, mzaliwa mwaka 1982, ambaye amekuwa mbunge wa Kyadondo Mashariki tangu Julai tarehe 11 mwaka 2017 aliposhinda uchaguzi mdogo katika eneo hilo. Kwingineko, mgombea wa chama cha Democratic Raphael Warnock ameibuka mshindi katika uchaguzi wa maseneta nchini Marekani dhidi ya mgombea wa chama cha Republican Kelly Loeffler katika jimbo la Georgia. Raphael Warnock mwenye umri wa miaka 51, mchungaji wa kanisa huko Atlanta ambapo Martin Luther King alihudumu, ataandika historia kwa kuwa seneta wa kwanza mweusi aliyechaguliwa katika jimbo hilo la Kusini.
We were told that we couldn't win this election. But tonight, we prove that with hope, hard work, and the people by our side, anything is possible.
Chama cha Democratic kinatarajia vilevile kushinda kiti cha pili cha useneta katika jimbo hilo la Georgia ili kuchukua udhibiti wa bunge la Seneti. Hili ni swala kubwa kwa utawala wa rais mteule Joe Biden ambaye atakabidhiwa madaraka tarehe 20 mwezi Januari. Donald Trump, rais wa taifa hilo, alikwenda huko kuwaunga mkono maseneta wawili kutoka chama cha Republican wanaomaliza muda wao ambao wanawania nafasi zao katika bunge la Seneti Jumanne hii tarehe 5 Januari, japo kampeni zake hizo zinaonekana hazijafua dafu kutokana na ushindi wa Warnock. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.